Pale. Wacha hata nitandike caution kidogo. Hii story naye nimesema mtu mwenye na habari yako. Hii story nimesema mtu ambaye nitapata ndiye nitapigia.
Will you keep quiet?
Sasa nikuambie kitu moja ndugu yangu. Unaitwa nani?
Mimi?
Eh? Ni sawa, sitaki kujua.
Unaitwa nani?
What are you trying to say?
Hebu nikuulize, si serikali inatuonea?
Kutuonea aje?
Wala si serikali unaona hata inakuonea.
This man.
Ai, serikali tena inanionea mimi.
Nataka upige picha ukiona watu wawili pale.
Kuona watu wawili?
Unaiona jogoo imetaga mayai.
I never expected it.
Hiyo na sijaona hiyo.
Unjoi? Mimi nafikiria hii serikali lazima ikuwe inatuonea.
Inatuonea. Sielewi story yako, unasema aje?
Ni kama ole. Na njui unajionanga kuwa Amerika.
We must learn a lesson.
Wewe?
Si unajiona kuwa Amerika?
Kujiona niko Amerika. Sioni hiyo.
Lakini badala sasa serikali ikusupport mpaka ujione kuwa Amerika, inaendelea kukufinya.
It is very shameful.
Sisi hatuna uwezo.
By the way, uliwatch game ya jana?
Mimi sijawatch game ya jana.
Hiyo game ya jana ilikuwa moto.
Unajua mimi sionangi, sijui unasema nini. Story nako unaona, mimi nashindwa nikawa unanizingizia juu mimi sionangi, mimi kipofu.
Pole baba.
Sioni kabisa. Sioni kabisa.
Pole ndugu yangu, na uniambie bwana, ndivyo nimeendelea maneno. Ai, pole baba, kwa hiyo na ai pole bwana.
Sasa.
What have I done bwana?
Umesema unaitwa nani?
Delete hizo maneno nimeongea. Finya backspace.
Yanatoka mapepo, yanafunguka milango.
Mimi ni nani? Mimi ni nani?
Kila napoingia miujiza yanaonekana.
Wetin be this? Wetin be this?
Habari zenyu.
Ndio huyu pastor, mzuri sana mtumishi.
Mimi wananiita Pastor Tadosi.
I want problems.
Nimefanya miujiza mingi mingi. Hata juzi mliona pale Kasarani kitu ambayo nilifanya.
Fanya muujiza huyu hata
Magonjwa yanapona, watu wanatembea, miujiza nazifanya peupe hadharani.
My kinsman is an armed robber.
Naponya ugonjwa za zinaa, naponya kansa.
Here is God. Oh.
Watu wasio na uwezo wa kufikiria na wapa fikira.
How many times would they tell you?
Amo.
Continue.
Sijui kama kuna mtu yeyote ambaye ako na shida hapa niweze kumfanyia muujiza.
Pastor, pastor. Ni kama umekunja the right time kwa sababu kuna makosa nimefanya hapa.
Yes.
Nakunja nimepigia huyu jamaa story.
Yes.
Lakini nikakunja kuona ni mtu ambaye hana uwezo wa kuona.
Chai.
Sasa usiende hata mbali.
Oh.
Anzia na huyu muombea aanze kuona.
Oh. Umesema ako na shida ya kuona. Kuona future ama kuona nini?
Pastor, nakwambia huyu shida yake haoni.
Oh, ako na shida ya kuona.
Ni kipofu.
Oh, ni kipofu.
Muombee, usiende mbali, anzia na huyu.
Oh, ni vizuri, ni jambo zuri ambayo umesema, lakini ningependa kuambia ya kwamba
Wacha kupiga story mingi pastor, muombee. Umesema unatibu wasioona wanaona,
Wasiotembea kabisa.
Unapawapa watu fikira Ni ndugu yangu nimempata hapa na nikasikia vibaya sana kwa sababu sikuwa najua ana uwezo wa kuona. Muombee basi. Si umesema uko na miujiza?
Kile nitafanya, wacha ndamuombea kesho.
Mbona unakaa ni kama hujiamini na umesema hapo huyu haoni.
Oh.
Unaweza muombea juu umesema unaombea watu ambao hawaoni wanaona.
Lakini Kusema kweli, hizo nguvu za kuponya hizo magonjwa kubwa kubwa nimetoka tu kutumia saa hii hapa tu kwa soko.
Unaomba bwana. Mbona
Nimeponya watu 5,000 hapo kwa soko saa hii. Na huyu ile nguvu yenye imebaki ni ya kuponya kama anaumwa na tumbo, kuumwa na kichwa, wale watu ambao wanasikia njaa.
Don't insult me.
Toka hapa nani? Toka. Toka hapa. Toka hapa.
Usifukuze mtu wa Bwana.
Toka hapa.
Toka hapa.
Madness.
Usifukuze mtu wa Bwana tafadhali.
Asi huko, yuko huko. Ni hapa.
Toka
Hapa.
Hapa. Toka hapa. Ameenda hapo, ako wapi?
Ati amebakiza nguvu ya kutibu malaria, kuumwa na tumbo na jino.
Huyu ni mchoyo, Huyu angenisaidia.
Ndugu yangu ameniambia sasa unaitwa nani?
Mimi naitwa Hasa.
Nice doing business with you. Sorry, nimefurahi kupata na kusikia story zangu maana sikuwa na mtu ambaye akuambia. Lakini pa mapasta uwachunge sana, sawa? Haya. Sasa niamke na kusoni yangu.